Wakati tukielekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani Machi 8, kila mwaka wanawake mbalimbali duniani husherehekea siku hiyo kwa kuweza kuadhimisha harakati mbalimbali na ukombozi ambao wamekuwa wakiufanya katika harakati zao za kiuchumi, kimaisha, lakini kifamilia pia. Hapa nchini Tanzania wiki hii chama cha wanawake wafanyabiashara Tanzania wameweza kuandaa maonyesho ambayo yamewakusanya wanawake mbalimbali ambao wanafanya vitu mbalimbali, ubunifu mbalimbali wa kuuza bidhaa zao ambazo wamezitengeneza wenyewe kuziuza, na maonyesho haya yamefanyika pale Makumbusho Kijitonyama, na yameanza tarehe 27 na ataisha siku ya tarehe 8 kwa kilele pale Mlimani City.
Lengo kuu la haya maonesho ni kuonyesha mwitikio wa wanawake kwenye kuingia uchumi wa viwanda. Tunafahamu kabisa serikali ya awamu ya tano imesisitiza sana uanzishwaji na uendelezaji wa viwanda. Wanawake hatujawa nyuma. Wanawake wengi wameitikia, waliokuwa na viwanda wameendeleza viwanda vyao kweli kweli, kuanzia viwanda vya chakula, vya kuongeza mazao thamani, viwanda vya nguo, viwanda vya furniture. Kwa hiyo wakina mama walio hapa wana bidhaa mbalimbali kwa kweli, na tuna makampuni pia, sio tu wakina mama peke yao, tuna makampuni mengine pia ambayo nayo yameleta bidhaa, na pia tuna taasisi za serikali ziko mahali hapa kwenye maonesho haya. Wale walio nyumbani, kama wewe sio mjasiriamali, pia unakaribishwa ufike ujifunze kwa walioanza, na wale ambao wameshaanza pia wanakaribishwa wafike ili waone kwamba walio hapa wamewazidi nini, wapate kujifunza na kupeana mawazo. Ni eneo la kupeana mawazo. Mjasiriamali huwezi kufanya vizuri kama upeani mawazo na ukashauriana na wenzako ili uweze kukua zaidi. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Chama cha Wanawake Wajasiriamali Tanzania kinawaalika, na tarehe 8 ndio kilele, tutakuwa pale Mlimani City kwa ajili ya kuhitimisha. Tunafahamu ni siku ya wanawake duniani. Sasa kilele kitakuwa pale. Pia tunawakaribisha sana watu, tiketi ziko hapa kiwanjani. Karibuni.
Hai, naitwa Jamila Jamil Dimashk, ni founder wa Palmol Cosmetics, nina deal na sabuni na mafuta ya mawese na bise. Ninawakaribisha katika maonyesho ya TWCC hapa viwanja vya Kijitonyama vya Posta. Ni viwanja sehemu nzuri ambayo tumekusanyika wanawake tofauti wenye bidhaa tofauti. Tunawakaribisha sana kwa sababu hapa utapata kujipatia bidhaa kwa bei rahisi zenye quality na ni nzuri sana.
Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuuzia bidhaa zetu wa Tanzania. Kwa tunawaombeni jamani, popote mliko, mje kutuunga mikono wanawake wa Kitanzania, wenye viwanja, wajasiriamali. Yaani tumekuwa na impact kubwa mno kulingana na miaka iliyopita na sasa hivi ni utofauti mkubwa sana. Kwa tumezidi kuimprove zaidi na zaidi. Kwa tunaombeni mje mtuunge, biashara ni nzuri.
Habari, naitwa Mwanaharusi Mwilima, ni mfanyakazi wa Jolie Reusable and Accessories. Niko katika viwanja vya Posta hapa Kijitonyama chini ya mwamvuli wa chama cha TWCC, ambapo maonyesho yetu yalianza kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 7 mwezi wa 3. Karibuni mjionee pedi za kufua zinaitwa Jolie. Pia tuna pedi za kipepeo. Karibuni sana mpate kwa bei nafuu.
Habari, naitwa Nali Sugar Princess, ni msanii wa Bongo Flava lakini pia ni mjasiriamali. Wiki hii kuelekea siku ya wanawake duniani, tuko hapa viwanja vya Posta Kijitonyama, maeneo ya Science. Wajasiriamali na wafanyabiashara kubwa na ndogo ndogo, tuko hapa kwa ajili ya kutangaza na kuonyesha na kuuza bidhaa zetu.
Kwa majina naitwa Gift Raphael Wazingwa, ni afisa msajili katika taasisi ya BRELA. Sisi ni wakala wa usajili wa biashara na leseni. Kazi zetu kubwa tunazofanya, tunasajili makampuni, tunasajili majina ya biashara, tunasajili alama za biashara, tunatoa hataza, tunatoa leseni za biashara na pia tunatoa leseni za viwanda. Tupo katika maonyesho haya ya viwanda ya bidhaa za wanawake ili kuwawezesha wanawake wote wajasiriamali waweze kurasimisha biashara zao. Sio tu kurasimisha biashara zao, pia waweze kuelewa umuhimu wa kurasimisha biashara zao. Nachukua wakati huu kuwakaribisha wanawake wote wajasiriamali, hata wanaume wajasiriamali, watembelee jengo hili la BRELA ili waweze kusajiliwa papo kwa papo na kupewa vyeti hapa hapa.